Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa juisi ya ukwaju. Juisi hii ni tamu sana na ni rahisi kutengeneza. Inakata kiu hasa msimu huu wa joto. Itahitaji sukari kikombe kimoja ambao ni robo kilo, ukwaju miwili midogo ya shilingi 5 5, maji lita 1, rangi vanila ya unga kiasi pamoja na rangi ya mabuyu nyekundu kiasi na iliki ya unga kiasi. Hayo ndio mahitaji yetu ya kuandaa juisi ya ukwaju. Chukua ukwaju wetu, utaufungua kwenye pakiti vizuri, tutauosha kabla ya kuchemsha. Utaosha vizuri, kisha umeosha vizuri ukwaju wako, utamwaga yale maji, ndio utaweka kwenye sufuria tuanze kuchemsha ukwaju wetu. Mwaga maji ya maji tutaumina ndani ya sufuria ukwaju wetu. Tutachukua na ile maji, tutatia nusu lita maji. Tutachukua na ile sukari yetu tutamimina hapo ndani pamoja na iliki ya unga. Tutawasha gasi yetu tuanze chemke. Koroga vizuri ukwaju wetu ili ushikane, maji yashikane pamoja na sukari pamoja. Sukari isigande kwenye sufuria. Tutakoroga vizuri. Chemsha ukwaju kwa dakika 3 hadi dakika 5. Hakikisha umechemka vizuri. Na unaponunua ukwaju wako hakikisha umenunua ukwaju wa brown kama huu, usinunue ukwaju mweusi. Sokoni kuna ukwaju mwingine mweusi very dark ambapo juisi yake inakuwa kali sana, si nzuri. Juisi yetu ishapoa, tutaituja kwenye jagi. Tutachuja vizuri. Siri ya kuchemsha ukwaju na sukari ni ile sukari haiendi nyingi. Unajua juisi ya ukwaju huo ni mkali. Inaweza maliza sukari nyingi. Kwa hivyo ukichemsha sukari inakuwa haiendi sukari nyingi. Hiyo ndio siri ya kuchemsha ukwaju na sukari. Utaongeza ile rangi ya vanilla kidogo, vanilla powder. Kama huna powder unaweza tia vanilla ya maji pia, ina neno pinch. Utakoroga vizuri, utachukua na ile rangi ya mabuyu red food color pia, utatia kitone pinch. Utakoroga vizuri kisha juisi yetu imechanganyika na hiyo vanilla powder pamoja na hiyo rangi ya mabuyu. Kabla tuweke vidonge vya barafu. Mpaka hapa juisi yetu iko tayari hiyo. Waweza kuweka kwa friji ikashika baridi ama ukatumia vidonge vya barafu ice cubes. Mimi nimeweka ice cubes zangu 5 hapo. Sasa na mimi na juice ndani ya hizo ice cube ndio iko ile baridi ninywe haraka kwa vile kuna joto sasa hii. Sitaki kungoja ishike baridi. Natumia ice cube kwa sababu ni za haraka upesi. Juisi yetu iko tayari, waweza kunywa wakati wowote. Juisi ni tamu sana hasa wakati huu wa joto, basi ukinywa inakata kiu kabisa. Natumai mtapenda upishi wangu na nyinyi mtajaribu. Bye.